Iringa uone kina Konde Boy wanavomwaga mandinga. Kajala bwana ni tu tena zote ni renji.
Kajala ameamua kuwaumbua wale wote ambao walikuwa na midomodomo sana ambayo walikuwa wakizungumza kwamba Kajala hawezi kurudiana na Harmonize, lakini pia wakawa wanazungumza vitu vingi sana kwamba kama kweli wamerudiana, mbona Kajala hajaposti chochote? Tumeona ampewa umeneja, lakini bado hajaposti chochote. Hata kwenye bio yake ya Instagram hakuna chochote ambacho kimeandikwa kuhusiana na yeye kuwa ni meneja wa Harmonize. Sasa haya ni maswali ambayo mashabiki walikuwa wakijiuliza sana, lakini leo Kajala ameweza kuvunja rekodi ya kwanza kabisa baada ya Harmonize na Kajala kurudiana kama maelezo ambavyo yalikuwa akisema. Kajala ameweza kuposti video akiwa anasikiliza wimbo mpya wa Deka wa Harmonize ambao masaa machache ambayo yamepita umeweza kuachiwa, na wimbo huo kuna mstari ambao unasema Kajala amepewa gari mbili aina ya Range na Harmonize. Lakini Kajala pia ameposti video hiyo akiwa anasikiliza wimbo huo ambao umewaacha watu hoi, kwamba wale wote ambao walikuwa wakimsema Kajala lakini pia wakimsema Harmonize wamekaa pembeni, na kwenye comment ya video hiyo sijaona wale wote ambao walikuwa wakimponda, na of course tumeona jinsi gani ambavyo Kajala amerudi kwa Harmonize, lakini tulikuwa tunasubiri tuone, je, Kajala ataweza kumposti Harmonize? Lakini sasa hivi ni rasmi ameweza kumposti Harmonize kupitia wimbo wake, sababu tulikuwa tukiona zamani kwamba hakuna mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya Harmonize na Kajala. Hata kwenye peji yake Kajala aliweza kumblock Harmonize, alikuwa haoni chochote ambacho kinahusiana na yeye, lakini sasa hivi mambo yamekaa sawa na kila posti Harmonize yupo, ana comment, ana like na vitu kama hivyo. Lakini leo Kajala kaamua ngoja aonyeshe upendo kwa mpenzi wake huyo ambaye kwa muda mrefu sana walikuwa wako mbali, lakini sasa hivi Mungu amesaidia, wamerudiana na wambea wamekaa pembeni, kina Juma Lokole ambao walikuwa wakisema kwamba hawawezi kurudiana, lakini pia watu walipopata taarifa kwamba wawili hao wamerudiana wakasema kwamba ni kiki tu, au Kajala hawezi kumsamehe Harmonize. Lakini Kajala amesikiliza wimbo wa Harmonize kwenye gari, nadhani ni Range hiyo hiyo ambayo ameweza kupewa kama zawadi na Harmonize. So ni kitu ambacho watu wengi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wanazungumza. Niambie kwa upande wako, nadhani hii ni hatua gani kwenye mapenzi ya Harmonize na Kajala? Of course watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu. Nadhani hata wewe shabiki wa Harmonize ama Kajala, labda ulikuwa ukisubiri kwa hamu kuona Kajala akiposti kitu chochote ambacho kinahusiana na Harmonize. Sasa ameposti hiyo video akiwa anasikiliza wimbo mpya wa Harmonize Deka, lakini pia kwenye caption akaandika Deka. So ni kitu kizuri ambacho amekifanya Kajala kusapoti kazi ya mpenzi wake ambaye ni Harmonize. Sasa pia tuliona jana kuna ile clip ilikuwa na sauti ya kike na watu wakadai kwamba ni sauti ya Kajala. Sasa hivi tunapata uthibitisho kweli ile sauti ya mwanamke ambaye ilikuwa ikisikika kwenye ile video ya Harmonize ni Kajala kabisa. So niachie comment kwenye comment section, niambie kwamba unadhani hii ni hatua gani kama nilivyokuambia kwa Harmonize na Kajala. Lakini pia unadhani wale wambea ambao walikuwa wakisema kwamba wawili hao Harmonize na Kajala hawezi kurudiana, sasa hivi wako kwenye hali gani?